Bwana, leo katika Extra Uni Bash tumepata nafasi ya kupiga story na kaka mkubwa Abdu Kiba kutoka Kings Music. Bro, mambo vipi?
Safi, mambo.
Safi, uko poa?
Alhamdulillah. Niko poa.
Okay, issue ya leo kwanza inahusisha wanafunzi wa chuo. Si unajua tena masuala ya mwisho wa mwezi huu, wengi wao wanataka kufanya bash na kujilusha na nini na nini. Wewe unaizungumziaje issue ya leo?
Rudia tena, sorry.
Yaani issue ya leo inazungumzia wanafunzi wameitambulisha rasmi kwamba kila ifikapo mwisho wa mwaka bwana, kutakuwa na bashi ya wanafunzi wa chuo tofauti tofauti wajilushe. Wewe unaizungumziaje?
Yaani kwamba hii XXL walivyotangaza kwa kila mwisho wa mwaka kutakuwa na party ya wanafunzi, si ndio? Kwangu mimi ikapoa kwa sababu sio mara ya kwanza kuifanya. Hii kama nitakuwepo tena na hii hapa ni mara ya tatu tukiangalia hapo nyuma. So mimi naona ni nzuri tu kwa sababu wanajaribu kuwafanya wanafunzi wa refresh vichwa vyao kwenye hatua waliotoka Januari mpaka huku tunapoelekea Disemba. So happy.
Okay, ngoma ya Hainogi mapokezi yake yapoje huko mtaani?
Mapokezi yake alhamdulillah mazuri, yanaonekana ni mazuri na inafanya vizuri. Watanzania wameipokea kwa mikono miwili. So I'm proud.
Unahisi ni kwa sababu gani wasanii wanapenda sana kujihusisha na mambo ya kishirikina?
Mimi sijui kiukweli. Sasa nitahisi vipi?
Kwa sababu kuna picha ambayo umeposti kwenye Insta account yako ukionyesha kwamba umevaa nguo fulani hivi kaniki nyekundu na mapete mapete mkononi, alafu pembeni tunamuona kama padri hivi
Pembeni unamwona kama
ameshika Biblia.
yule sio padri, yule ni Stan Bakora.
Yes, lakini sasa kwa ule uhusika ambao ameuvaa pale tunaweza tukasema yule ni padri kwa sababu the way alivyovaa na ile Biblia aliyoishika mkononi tunaweza tukazungumzia ni mtu ambaye anakuombea au alikuwa anazungumza na wewe kitu fulani.
Zile zote zilikuwepo ni cut ambazo labda watu walikuwa hawajui. Yale ni material ambayo yalikuwepo yakajaribu kuhifadhiwa kwa kutafutiwa right time ya kuweza kupostiwa, kwa maana ya kuwa ni wajulishi wa Tanzania. Kipindi wakiona ile picha watajua what's going on. Yaani nini tena? Mbona tujai kuona hiki kitu? Lakini ile ni kitu ambayo tuliandaaga siku ya Simba Day. Kama ningebahatika kupata nafasi ya kuonekana stejini, basi lile ndo lilikuwepo vazi langu la kuonekana stejini. Sasa nilivyoona tumeshaji arrange, tuko tayari kwenda kutaka kufanya tukio, kuna misunderstanding zikatokea. Tukaona hamna sababu ya haya material kutumika ikiwa tujaonekana kwenye hilo tukio. Tuliweza kuhifadhi, na tulivyoweza kuhifadhi nikaona acha niatumie kwa sababu kama nilipost leo, kesho natoa nyimbo. No, nilipost kama baada ya siku mbili tatu mbele kutoa wimbo. Ili kidogo ni wa get wa Tanzania attention kwamba what's going on Abdu? Imekuwaje? Anaigiza, ana nini? Ili wajue kwamba anything nakuja.
Okay, kuna comment moja kwenye posti yako hiyo ambayo ulivaa nguo nyekundu, lakini pia Stan Bakora alikuwa pembeni ameshika Biblia. Kuna comment moja inasema wewe ni Muislamu, sawa, na ile kitu ambayo umeifanya pale ni kama umeikashifu dini ya mtu fulani. Unaizungumziaje hiyo comment?
Hiyo comment hata mimi nilibahatika kuiona. Kwa wewe unayenioji mimi leo au sasa hivi, unavyohisi pale kuna kashfa yoyote imeonekana?
Hapana, kwa mujibu wa maneno yake kwamba huwezi kutumia Biblia au msaafu katika kufanya mambo kama hayo unayoyafanya.
Unaweza, kwa sababu katika dini kiimani ya kawaida au tunavyojua kuna dini mbili. Pia kuna hizo dini mbili kuna vitu ndani yake. Kuna sisi Waislamu tuna mashehe, kwa wenzetu wa Wakristo wana mapadri. Tukitoka katika imani za kawaida tunaendaga kwenye imani za waganga. Kama mimi ambalo vazi nilionekana nimevaa vazi la kiganga. Mimi sijaona kama kuna kitu kibaya, kwa sababu otherwise tumeonyesha Mimi nadhani tena kikubwa tulichokifanya tumeonyesha kwamba inawezekana kwa kupitia padri akafanya maombi ikawezekana. Inawezekana kwa kumpitia mganga kwa imani ambayo labda utakuwa nayo ikawezekana. Na ndio kitu kilichokuwepo. Wala sitaki kuendelea kuijaji ile comment yake kwa sababu haiku make sense, kwa sababu ingekuwa ime make sense wangetokea wenzake chini wakishiriki kuzungumza kwamba ni kweli. Hakuna kibaya kilichofanyika.
Okay, kwa sauti ya Shishi aliwahi kusema kuwa acheni chuki. Hivi ni kweli wasanii mna chuki?
Kiukweli mimi sijui wala sidhani na siamini hicho alichokisema. Katika hilo siwezi kucomment chengine chochote kwa sababu mimi nahisi hapa nilipokuja nimekutana na nani? Nimekutana na nani hapa?
Kutana na Whozu.
Whozu. Huyo Shishi mwenyewe baada ya kuwa anaondoka alikuwa yuko pale anaongea na mimi. Ina maana undani unaeleza kwamba mimi sijui kitu kiundani zaidi. Mimi nahisi kila mtu niko naye happy. Siwezi kujua kwa wengine.